Naomba nisamehe sana mke wangu. Yes, kwa hili sitorudia tena. Ndio ni kauli ambayo ameiongea Marioo bwana. Yes, tunatambua bwana Marioo bwana sasa hivi na Paula bwana kidogo wana mshike mshike ambao unawasumbua ama wana kaugomvi kao katika swala lao bwana la mahusiano. Sasa bwana, hii yote ni kwa sababu gani? Hii yote ni kwa sababu bwana Marioo bwana amefumaniwa kwenye simu yake. Yaani Paula bwana amekuta SMS za msanii mmoja hivi ambaye yuko pending bado haijawa official za habari, lakini Paula bwana amefumania message ambazo amechati na huyo msanii Marioo. Sasa kwenye swala bwana la mahusiano, wivu ni muhimu na wivu ni kawaida sana. Sasa kabla sijakusanua bwana ni kitu gani ambacho kilitokea ama kitu gani ambacho kinaendelea, kama hujasubscribe basi subscribe, share, comment na like ili ujiunge na familia hii ya Bongo Side na usipitwe na habari moto moto kutoka kwetu. Sasa bwana, maneno yalikuwa mengi sana au maneno yako ni mengi sana. Unajua ugomvi sasa hivi umefikia pabaya kiasi kwamba mpaka mama yake na Paula bwana ambaye ni Kajala inasemekana yeye pia ameingilia kati, na tutakuja na habari hizi pia kuhabarisha ni kitu gani ambacho amekiongea mama yake. Sasa bwana Paula wewe ameshindwa kuvumilia bwana, amelianzisha ama amekinukisha. Kwa hiyo Marioo yeye kama yeye bwana ameamua aombe msamaha, ameshuka chini akiwa kama mtoto wa kiume, ameamua kujishusha na kuomba samahani ili yaishi mambo yasiwe mengi. Sasa watu wengi wanazungumza mambo mengi kuhusu swala hili, lakini mpaka muda huu bwana bado halijawa kubwa sana kiasi hicho, lakini za chini chini bwana inasemekana hilo jambo lipo, na ndio maana hata sasa hivi pia kama unaona vizuri Paula na mwenzie Marioo bwana hawana outing zile ambazo zilizokuwa kama mwanzo. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri bwana, hapo mwanzo watu wawili walikuwa ni watu ambao muda wote wapo bega kwa bega, lakini sasa hivi kidogo kitu kimepungua. Sasa hatujui ni jambo gani ambalo litaendelea, ama Paula atamsamehe Marioo au atomsamehe, lakini tunaomba Mungu amsamehe kwa sababu hawa watu wawili bwana tayari wameshazaa sasa hivi. Kwa hiyo wakiwa mbalimbali watamtesa mtoto, so inakuwa ni bora zaidi mtoto akilelewa na wazazi wote wawili ambaye ni baba na mama. Sasa Marioo na Paula bwana, bifu limeanza ama ugomvi umeanza, lakini sasa hivi tunavyosema wenyewe bado wako kikaangoni wanakaangana, lakini Marioo yeye anachotaka yeye ni afichiwe tu, huyo msanii asitajwe, kwa sababu akishatajwa mambo yanaweza akawa mengi kiasi kwamba sasa watu watalipuka ama watu watakuja juu na kusema kwamba kwa Marioo yeye kazi kuwasema wenzio wanachanganyikiwa, wana hivi hivi vile, lakini kumbe na yeye pia ana ya kwake ambayo anayafanya ameyaweka siri. Sasa tusubiri ni kitu gani ambacho kitatokea, tuangalie, na nikwambie tu mimi nitakujulisha ama nitakwambia kila kitu, nitakupa update zote ambazo zinaendelea kuhusu swala hili na masuala mengine yote ambayo yanaendelea na kutrend hapa Bongo. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side bwana. Kama hujasubscribe basi subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari zetu moto moto na uwe wa kwanza kupata habari zetu ya, kwa sababu mambo ni mengi sana na mambo yanatokea kila siku. Sasa ukiwa nyuma nyuma bwana, utapata habari dakika za jioni. Dakika za jioni bwana itakuwa kama vile umesoma gazeti saa 12 ya jioni. So karibu katika familia hii bwana, tukujulisha habari nyingi. Vile vile nitakuwa nakupa updates zote bwana kuhusu swala hili. So see you till next time.